Tangazia kutoka Mpanda Hotel, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Hii ni Mpanda Radio FM. Karibu katika Mpanda Radio FM habari inaletwa kwako na mimi Berto Dishove. Mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 40 mpaka 45 amekutwa amenyongwa na mwili wake kutupwa maeneo ya Lerini, mtaa wa Tambukareli, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Sylvester Joseph Kainda kuwa jaji wa Mahakama Kuu Tanzania. Na mawaziri wa ulinzi wa Urusi na Ufaransa wamefanya mazungumzo ya nadra ambapo Urusi imeitahadharisha Ufaransa dhidi ya tuhuma ya kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Mtu mmoja anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 40 mpaka 45 amekutwa amenyongwa na mwili wake kutupwa maeneo ya Relini, mtaa wa Tambukareli, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Hayo yamebainishwa na mwenyekiti wa mtaa huo Celestine Shauri Tanga wakati akizungumza na Mpanda Radio FM, ambapo amesema amefika eneo la tukio na kufanikiwa kutambua mwili wa marehemu huyo.
Majira ya saa 2 kasorobo nilipigiwa simu na wananchi kuwa kuna mtu kakutwa katupwa lelini. Baada ya dakika 5 nilipokea simu kutoka kwa mwenyekiti wa mtaa. Alinipigia simu bwana na kwamba salamu. Kwa hiyo nifanikisha kuongea na mwenyekiti. Bahati nzuri taarifa zimefika polisi. Kama dakika 5 polisi walifika. Baada ya kufika tuenda kwenye eneo la tukio na hatujui mtu je alitokea Mpanda Hoteli kuja Tambukareli au alitoka Tambukareli kwenda Mpanda Hoteli, na aliyefanya tukio ni nani, shida ni nini? Kwa hiyo hatukutambua. Baada ya hapo basi tulichukua mwili wa marehemu pakiwa kwenye gari.
Aidha, Shauri Tanga amesema kuwa mara baada ya jeshi la polisi kufika na kuchukua mwili wa marehemu, kikosi cha ulinzi na usalama kimerudi tena kufanya msako wa watu wanaokunywa pombe wakati wa kazi.
Baada ya masaa mawili kufikia saa 4, operation iliingia mtaani. Lengo la operation kuangalia wanaokunywa pombe kabla ya muda. Muda wa klabu ni saa 9 kwenda mbele. Sasa unapokutwa eneo la klabu saa 3 saa 4, inaashiria wazi kabisa wewe huna kazi ya kufanya. Sasa na kama una kazi ya kufanya unataka kutumia pesa, unataka kufanya nini? Kwa hiyo kuondoa changamoto zilizopo. Kwa hiyo polisi si kwamba anakamata watu bila sababu au watu ovyo ovyo. Hiyo ni kwa ajili ya usalama wa watu na mali zao. Kwa hiyo operation ilipitika kweli, wamekamata watu, walikuta baadhi ya mabaa kwenye mabaa, wengine wamekutwa kwenye kumbi za kwenye kahawa mtaani kwangu, wengine wameshikwa nyumbani kama vijana. Kuna baadhi ya vijana walikuwa wanaandika mahindi pale.
Upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi CACP Kasta Ngonyani amethibitisha kutokea kwa tukio hilo la mtu kukutwa amefariki na kusema kuwa wamefanya msako kutokana na taarifa walizopata kutoka kwa raia wema.
Ndio maana tumefanya kamata kamata na kulitokea na mtu kufa Tambukareli. Kwa hiyo maeneo yale yote katika taarifa zetu za kiintelijensia tukapata majina ya watu ambao wanaohusika na kufanya tukio hili. Ndio maana umeona kwamba watu wamekamata kamata, sio kwamba inaletewa taharuki. Wale tuliokamata ni wahalifu, mbona hatujakamata watu wengine? Tumelenga tu baadhi ya watu kuwakamata, wengine hatujawakamata. Kwa hiyo wao katika vyombo vyetu vya kiintelijensia tumepata wao ndio wanahusika kwenye huu uhalifu.
Imeelezwa kuwa migogoro ya ndoa na wivu wa kimapenzi ni moja ya sababu zinazopelekea kuongezeka kwa matukio ya mauaji katika jamii. Hayo yameelezwa na afisa ustawi wa jamii manispaa ya Mpanda mkoani Katavi Anyu Lumie Longo wakati akizungumza na Mpanda Radio FM, ambapo amesema kuwa wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa wa matukio hayo.
Sababu mojawapo ya mauaji kuongezeka ni migogoro ya ndoa ndani ya familia. Nakuta baba na mama hawaelewani, wana migogoro ya muda mrefu, basi baba anaamua kujichukulia sheria mkononi, kumuua mama au mama kumuua baba. Lakini kutokana pia na migogoro ya ndoa, unakuta mwenza mwingine anaamua kujitoa uhai, aidha kujinyonga au kwenda sehemu ambayo haijulikaniki. Lakini pia sababu nyingine ya mauaji kuongezeka ni wivu wa kimapenzi ambao unasababishwa na wanandoa ndani ya nyumba.
Katika hatua nyingine, Longo amewataka wanandoa kusuluhisha migogoro ya ndoa kwa njia ya amani na kuripoti vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa sehemu husika.
Kwanza kabisa, kwa upande wa wanandoa tujifunze kutatua migogoro kwa njia ya amani, kwa njia ya usuluhishi.
Lakini kama utashindwa kukaa na mwenza kusuluhisha kwa amani, nenda kwenye vyombo ambavyo vinasuluhisha migogoro. Kuna dawati la jinsia ambalo lipo kitengo cha polisi, lakini pia kuna ustawi wa jamii. Ukishindwa huko, waone wazee wale ambao tunaita ni wazee maarufu wenye busara zao waweze kutatua migogoro ya ndoa. Lakini pia kuna viongozi wa dini ambao wanatusaidia kila siku kuweka mambo sawa hususani kwenye migogoro ya ndoa. Lakini pia ni shauri kwa wale wenza ambao wapo kwenye ndoa, tuwe waaminifu kwa wenza wetu.
Kwa upande wao, wananchi wakizungumza na Mpanda Radio FM wameeleza kuwa wivu wa kimapenzi na usaliti unapelekea kuibuka kwa matukio hayo.
Kitu kingine kinachochangia katika mapenzi ni wivu. Wivu ndio unasababisha mpaka mtu wauane.
Kwa sababu uaminifu kwenye masuala ya mahusiano ni upande wa ndoa, mke na mume, umekuwa ni mchache sana.
Maisha magumu ndani mwake, ndio hivyo athamaniwe na mwanaume. Kama jinsi unavyojua mwanaume akishapata mwanamke tayari wewe ndani thamani hamna. Kwa mtu unajifikiria hivi hatua kusema kwamba unajifikiria hivi hivi, sasa huyu mtoto ndio pata, bora si nimtupe, si nimfanyie hivi. Kwa najikuta ile hasira, mtu anafanya jambo ajitambui.
Jeshi la polisi kamisheni ya Zanzibari limekanusha taarifa za kutekwa nyara kwa wafanyabiashara watatu ambazo zinasambazwa na baadhi ya mitandao ya kijamii. Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya polisi Zanzibar, naibu mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai, naibu kamishna wa polisi Zuberi Chembera amesema hakukuwa na utekaji nyara, bali ni utaratibu wa kawaida wa utendaji kazi kwa mamlaka halali ya kusimamia uingizaji na uuzaji wa vileo Zanzibar kufanya operation na kuwataka wafanyabiashara kufika ofisini kwa ajili ya taratibu nyingine za kisheria. Aidha, amewataka wananchi kupuuza taarifa za upotoshaji zinazosambazwa na baadhi ya mitandao ya kijamii na kutoa onyo kwa mitandao isiyofuata maadili ya kazi yao. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amemteua Sylvester Joseph Kainda kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus imesema kuwa Rais Dr. Samia amemteua Eva Kiaki kuwa msajili mkuu wa Mahakama Kuu Tanzania. Chiganga Mashauri Tengwa ameteuliwa kuwa msajili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Katika hatua nyingine, Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM amefanya teuzi baada ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi kumteua Mosi Makala kurithi viatu vya Paul Makonda katika nafasi ya katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ya Chama cha Mapinduzi. Kamati hiyo iliongozwa na mwenyekiti wake Dr. Samia iliyoketi pamoja na mambo mengine imefanya mabadiliko ya sekretarieti ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa kwa kuwachagua wajumbe ambao mbali na Makala pia amemteua John Mongella kuwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Bara, akichukua nafasi ya Anna Mringi Macha ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Pia kamati hiyo imemteua Ally Hapi kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Wazazi Tanzania, akichukua nafasi ya Gilbert Kalipa ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Mkinga, wakati Jokate Mwegelo ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Umoja wa Vijana CCM, akichukua nafasi ya Faki Lulandala ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Simanjiro.
Mpanda Radio FM habari. Kimataifa.
Mawaziri wa ulinzi wa Urusi na Ufaransa wamefanya mazungumzo ya nadra ambapo Urusi imetahadharisha Ufaransa dhidi ya kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine. Mazungumzo hayo kwa njia ya simu kati ya waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu na mwenzake wa Ufaransa Sebastien Lecornu ni ya kwanza baina ya viongozi hao wawili katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja na nusu. Taarifa iliyotolewa na Moscow imesema Shoigu amemweleza kinagaubaga Lecornu kwamba iwapo serikali mjini Paris itafuata matamshi yake ya juu ya uwezekano wa kutuma kikosi cha jeshi la Ufaransa nchini Ukraine, hilo litasababisha matatizo kwa Ufaransa. Hata hivyo, suala hilo limeibuka kwenye mazungumzo baina ya viongozi wawili kufuatia matamshi ya Rais Emmanuel Macron aliyotoa mwezi Februari, ambapo amesema haondoi uwezekano kwa nchi za magharibi kutuma wanajeshi wake nchini Ukraine.
Na spika wa bunge la Afrika Kusini na Nosiviwe Mapisa-Nqakula ametangaza kujiuzuru wadhifa wake pamoja na kiti cha ubunge siku moja baada ya mahakama kutupilia mbali ombi lake la kuzuia kukamatwa kwa tuhuma za ufisadi. Kwenye barua yake ya kujiuzuru, Bibi Nqakula amesema anataka kutumia muda wake kushughulikia uchunguzi ulioanzishwa dhidi yake. Anatuhumiwa kupokea hongo ya dola 135,000 kutoka kwa mkandarasi mmoja wakati alipokuwa waziri wa ulinzi wa Afrika Kusini. Taarifa inaeleza kwamba alipatiwa kitita hicho kati ya Disemba mwaka 2016 na Julai mwaka 2019 na fedha nyingine ya rushwa zaidi ya dola 100,000 hazikulipwa. Mwenyewe amekanusha madai hayo na kusema uamuzi wake wa kujiuzulu haumaanishi kwamba anakiri mashtaka yote yanayomwandama.
Asante kwa kusikiliza Mpanda Radio FM habari. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na mtandao wa X tunapatikana kwa jina la Mpanda Radio, na tunasikika popote ulimwenguni kwa radiotadio.co.tz mkwaju Mpanda FM mkwaju 97.0 Sauti ya Katavi.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.